Nyingine kubwa ni taarifa kuhusiana na mzozo wa Marekani na Irani ambapo nchi hizo mbili zimetangaza kwamba ziko mbioni kufikia makubaliano baada ya kutangaza hatua kubwa imepigwa katika mazungumzo yao ya kumaliza vita, huku rais wa Marekani Donald Trump akiashiria kwamba makubaliano ambayo ni pamoja na kufunguliwa kwa mlango bahari wa Hormuz yalikuwa karibu sana kufikiwa. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Marekani, makubaliano haya yatahusu meli kupita kwenye mlango bahari wa Hormuz ambao ni muhimu kwa uchumi wa dunia na utapunguza vikwazo dhidi ya Irani. Hata hivyo, swala lenye utata la mpango wa nyuklia wa Irani litaahirishwa kwa mazungumzo ya baadaye. Shirika la habari la CBS ikinukuu vyanzo vinavyofahamu majadiliano hayo limeripoti kwamba pendekezo la hivi punde ni pamoja na kuondoa vikwazo dhidi ya mali za Irani katika benki za kigeni na kuendelea na mazungumzo kwa siku zaidi 30. Ona taarifa hiyo. Lakini nimeona taarifa pia ya Irani wakisema kwamba mlango bahari wa Hormuz hautakuwa kama ulivyokuwa kabla ya mapigano kuanza. Kwa hiyo mtu msitarajie kwamba utarejea kama ulivyokuwa. Lazima vitu vitaongezeka, masharti yataongezeka pale.
Kabisa, na hiyo ndio imekuwa stori kubwa sana katika kile ambacho sasa Trump alikipost kwenye mtandao wake wa Truth Social kusema kwamba kwanza ameendelea kujisifia. Anasema kwamba anashangazwa na utawala dhaifu wa Barack Obama ambao uliweza kuingia makubaliano ya JCPOA. Unakumbuka makubaliano mwaka 2014. Inaitwa Joint Comprehensive Plan of Action ambayo ilikuwa inajaribu kuitaka Irani kuondoa vikwazo na Irani kuachana mpango wake wa nyuklia. Sasa mpango wake wa jana wa Trump ukiutazama, kwanza unasema mlango bahari wa Hormuz utakuwa huwezi kufunguliwa. Lakini la pili ni kuweza kuziachia mali za mabilioni ya fedha ambazo zimeshikiliwa kwenye benki mbalimbali katika nchi za Ulaya za Iran. Lakini la tatu sasa Marekani iweze kuiondolea vikwazo nchi ya Iran, kuweza kutoa relief katika sanction. Lakini la nne sasa kuweza kusimamisha vita vya kikanda kuanzia Hezbollah mpaka kule katika maeneo ya Houthi. Lakini vile vile ni kwamba ni mpango sasa wa mipango hii yote utakuwa unachakatwa kwa siku 60 kutokea sasa. Huku wakiwa wanajadiliana katika mpango wa nuclear ili kuweza kusaini kile kitu kinachoitwa MOU, kwa kwamba Memorandum of Understanding. Sasa ukitazama ni kwamba wengi wamesifu hii hatua.
Ndio.
Kwa sababu unafahamu hali ya Mashariki ya Kati ilikuwa ni mbaya sana katika washirika wa kikanda. Lakini zaidi sana sasa katika zile nchi ambazo kimsingi katika dunia nzima iliathirika katika mafuta. Unafahamu vile vile Trump ametoka China, Putin ametoka China, na hata waziri mkuu wa waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi naye alitoka China. Hoja kubwa ilikuwa ni katika mambo yote ilikuwa ni mlango bahari wa Hormuz. Sasa anapongezwa hapa, wanapongezwa viongozi wa Pakistan ambao wamekuwa wakichukua role kubwa kama ya kufanya mediation process, kufanya usuluhishi wa huu mzozo ambao kimsingi ukitazama umechukua athari kubwa zaidi za kiuchumi. Lakini sasa ukimtazama Trump anasema kwamba kwa mfano makubaliano kwa mfano ya kusitisha vita dhidi ya Hezbollah Lebanon kule, utategemea namna gani ambapo Hezbollah watareact dhidi ya Israel. Yani kama Hezbollah wataendelea kuwa wachokozi katika Israel, basi Israel inaweza akachukua jukumu la kuweza kurudi tena vitani katika uwanja wa vita dhidi ya Hezbollah. Kwa hiyo ukitazama haya masharti kama na mtego fulani hivi kwamba tunasimamisha vita kwa siku 60, tunakaa kuna makubaliano, lakini bado wamekuwa kama kuna kutegeana. Sasa hoja msingi hapa ni kwamba ilikuwa ni swala zima la mpango wa nyuklia. Ukimtazama Mojtaba Khamenei alisema wazi kabisa kwamba mpango wa nyuklia bado utakuwa chini ya udhibiti wa Iran na hautaharibiwa. Kwa ukitazama katika haya mazungumzo bado zile hoja tatu. Hoja ya kwanza ilikuwa ni proxy, washirika wa kikanda wa Iran, Hamas, Hezbollah, Fatemiyoun na Hatibu Hezbollah. Hoja ya pili ilikuwa ni mlango bahari wa Hormuz ambapo Iran alikuwa anatoza ushuru wa dola milioni 2 kwa meli kupita. Hoja ya tatu ilikuwa ni mpango wa nyuklia, Fordo, Isfahan na Natanz. Hoja ya nne ilikuwa sasa ni uwezo wa Iran kuweza kushambulia washirika wake wa kikanda.
Kwa sababu washirika wa kikanda kuanzia Bahrain, Oman, Kuwait, Saudia kote wameathiriwa na nguvu za uwezo wa ushambuliwa wa Iran. Lakini vile vile inataja kwamba Marekani sasa hivi, kwa sababu Trump anajua kabisa kwamba anaingia katika uchaguzi, na uchaguzi huu ni uchaguzi muhimu kuelekea yeye kushinda kwenye chama chake uchaguzi wa nusu muhula, anaona bora aweze kusimamisha vita kwanza amalizane katika uchaguzi. Lakini la pili ni kwamba kambi nyingi za kijeshi za Marekani zimeathiriwa katika Mashariki ya Kati. Kwa hiyo huu sio wakati sahihi wa kuingia vitani. Kwa upande mmoja ni faida kwa Irani kwa sababu nchi inakuwa ipo vitani, lakini ni ahueni kwa Marekani kwa sababu huu sio wakati wa vita, ni wakati wa kuingia katika uchaguzi. Lakini la mwisho sasa ni faida kwa dunia kwamba kama vita itasimama kwa siku 60, maana ni kwamba tutakuwa tunaelekea mwezi wa pili, mapambano kati ya Iran na Marekani na Israeli yamekuwa yamesitishwa. Je, kama akidumu miezi 6, maana ni kwamba sasa ile hofu ya mafuta duniani inaweza ikapungua, na meli ambazo zilikuwa zimekwama katika mlango bahari wa Hormuz zitapita bila kizingiti chochote.
Itapita pale.
Kwa sasa wengi wamesifu na wengi wamewasifu sana viongozi wa Pakistan ambao wamekuwa wakichukua nafasi yao kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba mzozo huu unafikia mwisho na hata dunia kuweza kupata ahueni ya mafuta na uchumi, kwa sababu tumeshuhudia kwa mfano viongozi wengi wapo kwenye shinikizo na wengi watakiwa kujiuzulu kwa sababu wameshindwa kupambana na changamoto za maisha.
Asante Mr. Sultani Mwipopo anasema mi bado nipo Mashariki ya Kati, nisaidieni wachambuzi kuliangalia Wahuthi kule Yemen, Hamas Palestina na Hezbollah Lebanon. Je, serikali za hizo nchi zinafaidika jambo gani kutoka kwa hayo makundi? Anauliza
Anasema
Wahuthi. Anasema Wahuthi kule Yemen, Hamas Palestina na Hezbollah pale Lebanon. Serikali zinafaidikaje na hayo makundi mpaka zinayaacha yanaendelea kuwepo?
Kwanza kwa mfano tukianza katika Hezbollah. Hezbollah ni kundi ambalo kwanza ni kundi la Kishia ambalo limekuwa lina wapiganaji zaidi ya 100,000. Nchi ya Hezbollah kuna serikali ndani ya Lebanon, alafu kuna kundi lenye nguvu ambalo linaitwa Hezbollah. Hili ni kundi ambalo lina maslahi tofauti. Nakumbuka hawa Hezbollah wana viti bungeni. Na ukisoma kwa mfano, ukiangalia historia ya Lebanon, kwa mfano rais kwa mfano akiwa labda Msuni, waziri mkuu anakuwa ni Mshia. Kama vile ambavyo Iraki au Afghanistan rais ni Msuni, waziri mkuu ni Mshia. Kwa hiyo hao kumbuka wana nguvu kwenye serikali. Sio kundi ambalo uwezo ukalichukulia poa. Na ndio maana hoja ya Marekani na Israeli wanasema kwamba lazima serikali ya Hezbollah, lazima serikali ya Lebanon iweze kuwanyang'anya silaha kikundi cha Hezbollah. Lakini hoja msingi ni kwamba kwa sababu hawa ni Washia na wamekuwa wakiungwa mkono na Iran, ndio maana wanaitwa kwamba hawa ni proxy. Ukienda katika Hamas katika eneo la Gaza, Hamas ni chama cha siasa, lakini Hamas ni wapiganaji. Kuna makundi mengi, kuna Islamic Jihad ndani ya Gaza, kuna makundi mbalimbali ambayo yamekuwa yakipambana katika malengo tofauti. Lakini hawa Hamas walishinda uchaguzi mwaka 2006 chini ya Ismail Haniyeh. Baada ya uchaguzi huu kushinda, ambao tulikuwa hawezi kuongoza Gaza nzima, yale matokeo yakapinduliwa, wakamweka mamlakani huyu Mahmoud Abbas, chama chake cha Fatah, ambaye mpaka huyu amekaa sasa hivi ni miaka 20 tangu mwaka 2006 amekuwa akiongoza serikali ya eneo la Palestina kuweza kurepresent kuanzia Gaza mpaka katika ukingo wa magharibi wa West Bank. Kwa Hamas nayo ni chama cha siasa lakini ni wapiganaji. Wanaungwa mkono nani? Na Iran. Kwa uwezi na kunyang'anya silaha. Mpango uliopo kwa mfano hata wa Board of Peace ambao ulianzishwa na Trump ni kuweza kunyang'anya silaha kikundi cha Hamas. Lakini je, Hamas ni nini? Hamas maana ni itikadi. Hamas ni watu ambao wanataka kupigania maeneo yao ambao nafikiri yamechukuliwa na kinachoitwa utawala wa Kizayuni. Ukimalizia kule kwa mfano katika eneo la Houthi. Houthi hao ndio wana nguvu zaidi sasa kule Yemen. Wana nguvu ndani ya serikali na wanaongoza zaidi ya 70% ya nchi ya Yemen. Na hawa sasa wamekuwa wakiteka meli, na hawa sasa ukiwatazama hawa Houthi wana nguvu zaidi ya Hezbollah wala Hamas, kwa sababu hawa wana silaha zenye nguvu, wanaweza wakateka meli, wanaweza wakaingia vitani hata na nchi ya Mashariki ya Kati.
Haya bana, hiyo ni kwa ufupi sana kwenye hicho ambacho umekiuliza ndugu yangu, lakini sisi tutarejea.